Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Leo tunaanza kipindi kipya cha mwaka wa kanisa, ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Majilio, na kanisa imetupa nafasi ya kuweza kujitayarisha kusherehekea siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na pengine swali ambalo huenda tukajiuliza ni kwa nini basi kama kweli tunajitayarisha kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Bwana, tunasoma masomo ambayo yanazungumzia kuhusu mahangaiko, mateso, pengine kuumia kule watu watakakotaabika kwa ajili ya matukio mbalimbali maishani mwetu. Tukikumbuka juma lililopita tulipokuwa tunaadhimisha sikukuu ya Kristo Mfalme, tuliweza kukumbushwa jinsi ambavyo Yesu aliweza kusimamishwa mbele ya Pilato ili apate kumhoji na baadaye amhukumu yeye ambaye hakuwa na hatia. Na tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyohojiwa na Pilato, Pilato akimuuliza kama kweli yeye ni mfalme. Na baadaye Yesu alimwambia, ufalme wangu sio ufalme wa ulimwengu huu, bali kama ungekuwa ufalme wa ulimwengu huu, watu wake wangekuja na kuweza kumpigania. Na hivyo akawa anatufahamisha kwamba ufalme wake ni ulimwengu ujao. Na matayarisho ambayo tunajitayarisha, ndugu wapendwa, majuma haya manne tunavalia kasura hii ya zambarau kutukumbusha kwamba ni wakati wako na wangu kuweza kudhamini sakramenti ya maungamo kama njia mbadala ya kuweza kujitayarisha kuzaliwa kwa mkombozi wetu. Ni fursa ambayo Mama Kanisa anatupa kila mmoja apate kujirudi katika maisha yake na kujiuliza, ungependa kusherehekea namna gani kuzaliwa kwa mkombozi wetu, ambapo tunapatia mtazamo kwa njia tatu kuzaliwa kwa mkombozi. Njia ya kwanza ni kuweza kushukuru Mungu kwa njia ya kipekee sana tunapokumbuka ya kwamba nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo, alizaliwa ulimwenguni humu zaidi ya miaka 2000 ambayo imepita, na kuzaliwa kwake nia kuu ilikuwa ni kuweza kumkomboa mwanadamu, na kama alivyokariri na kusema kwamba Sikuja ulimwenguni kutumikiwa, bali kutumika na kutoa uhai wangu kuweza kuwafidia wengi. Kwa hivyo Yesu alizaliwa kwa faida ya kila mmoja wetu, angalau aweze kutuinua kwa njia kipekee, kututoa katika giza potovu ya yule muovu ambaye alituchanganya katika kitabu cha Mwanzo, wakati ambapo wazazi wetu walidanganyika wakaweza kwenda kinyume na maagizo yake Mungu Mwenyezi. Na hivyo kutotii kwao kumemfanya mwanadamu kuendelea kulipia, kwa sababu mara nyingi maamuzi tunayoyafanya ni maamuzi yasiyoambatana na kauli yake Mungu Mwenyezi. Ndipo katika somo la pili tunaambiwa kwamba Bwana awazidishie na kuwajaza mapendo, mpate kupendana ninyi kwa ninyi na kuwapenda watu wote kama na sisi tunavyowapenda ninyi. Kwa hivyo tuone ya kwamba Mungu aliye upendo, huyu ndiye tunayeomba atuzidishie mema yake, na anapotutajirisha na mema yake, inabidi wewe na mimi tuombe kujazwa na mapendo ya kweli, kwa sababu kama hakuna upendo, matayarisho ambayo tunayaanza siku hii ya leo ya kuona ya kwamba tunatayarisha roho zetu ili hizo roho zipate kuwa makao mapya ambapo Yesu Kristo atazaliwa ndani yetu. Kwetu sisi sio tu kuendelea kusherehekea na kusema kwamba Yesu alizaliwa kule Bethlehemu. Bethlehemu ya sasa ni roho yako na roho yangu, na anapozaliwa ndani yetu ndipo kanisa imetenga hata hii siku kuweza kuwapokea wanafunzi hawa ambao wanaanza safari ya maisha ya Kikristo, kwa ajili tayari wameonyesha hiyo tamaa na hiyo ari ya kumtafuta Mungu maadamu anapatikana, kumuita maadamu yu karibu. Na hivyo hilo pendo ndilo ambalo linamiminwa ndani yetu. Yeyote ambaye pendo lake Mwenyezi Mungu limekwisha kukolea ndani yake, huyu ni mtu ambaye hapaswi kutazama nyuma yale tunayoyaacha, kwani tunaelekeza pendo la kweli kwa Mungu muumba wetu na ndugu zetu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wake Mungu Mwenyezi. Paulo anazidi kuambia Wathesalonike, naye aimarishe mioyo yenu iwe bila hitilafu katika utakatifu mbele ya Mungu. Nini kinacholeta hitilafu maishani mwetu? Hitilafu zatokana na wakati ambapo tunaishi katika ubinafsi, kiburi na majivuno, na tunakosa kumtambua yeye ambaye tunampa maisha yetu, jinsi ambavyo yeye ndiye chanzo cha maisha haya, na kuelewa ya kwamba siku moja tutakuja kuwajibikia maamuzi tunayoyafanya siku kwa siku. Aimarishe mioyo yenu iwe bila hitilafu. Dhambi na maovu ndizo ambazo zinaleta hitilafu maishani mwetu. Na kwa hivyo, ndugu wapendwa, tunapoelezewa kwamba wakati Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja pamoja na watakatifu wake wote,